Kwetu Temeke, oh, majanga ishi
Posa, lile pochi kama lile la kwangu lililoibiwa.
Wewe una uhakika? Maana vipochi vinafanana. Nisije nikalianzisha mbungi nikaja kuletewa matatizo. Unapajua Temeke kwetu, ukitoa kelele za mwizi umekwisha.
Na uhakika kabisa kwa sababu pochi la kwangu mimi nimeliweka alama.
Ah, basi hilo lishaisha, tuondoke.
Subiri kidogo nakupigia.
Dada samani, naomba hicho kipochi chako nikiangalie.
Dada vipi? Hata salamu huna. Alafu wewe sikujui zaidi ya huyu unayekutana naye kwenye matatizo.
We kelele hapa, hakuna hata mwenye matatizo kati yetu. Ila wewe ndio atakuta hayo matatizo. Hebu lete.
Mbona siwaelewi?
Dada, hii pochi ni ya kwangu na hii alama niliiweka mimi mwenyewe. Inatakiwa utuambie tu ukweli, hii pochi wewe ulikoitoa wapi?
Wewe naye acha uboya. Yaani mtu tumkute na mali yetu, alafu tumletee ustaarabu, hilo swala alipo. Ndugu yangu huyu unaenda. Sasa chagua moja. Unaenda kistaarabu au kwa vurugu?
Lakini mimi sina kosa, mimi mwenyewe nimeuziwa tu.
Wewe usilete utaila tena, iko ndio nilikuwa nakitaka. Siku zote unaambiwa hata kama ukienda kule serikalini, unaambiwa aliyeiba mwizi, aliyenunua mwizi. Tuondoke huko usituletee matatizo.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachoma moto, yani da.
Mzee uniambie. Kafuata nini tena huko? Hivi mtoto jamani, shetani huwa mimi jamani kwa pesha jamani, kila siku matatizo, kila siku matatizo.
Hebu subirini. Hebu subiri kwanza. Jamani, si wote ni wanawake. Mbona mnataka kunifedhehesha? Naomba tuzungumzie hapa hapa. Kama pochi yenu si mmeshachukua?
Wewe usitake kututoa sisi akili. Unajua ile pochi ilikuwa pochi tu. Hiyo pochi ilikuwa na hela, ilikuwa na madolari. Sasa hapa mguu kwa mguu mpaka kwa aliyekuuzia. Yaani hii inaitwa mti kwa mti mpaka tuone kina cha maji kilipoishia.
Hiyo pochi mimi aliniuzia kijana mmoja anaitwa Kizibo. Lakini sipafahamu anapoishi.
Inawezekana vipi hicho kitu? Wewe unawezaje kununua kitu kwa mtu ambaye haumfahamu? Angekuuzia bomu je, ungefanyaje?
Kama ndo bomu sasa, ndo hili ndugu yangu limekulipukia. Umenielewa? Usiniletee ufilinyeli, unanijua unanisikia. Tondoke.
Na mtumbo macho kitu gani? Posa amechukua hela hapa na tushavunja haonekani. Na isa kugonga hagongi. Tunafanyaje na kikundi?
Hapa inabidi tumfuateni.
Tutapiga kelele tu hapa. Nisikize ninachokwambieni. Sisi wote wanachama tunahakikisha Posa kaingia hapa na kaletwa na Recho.
Ndio.
Ndio.
Recho ndio
Leo hii hawezi akatulia tu hapo, tuwe na msimamo huu mmoja wa kupelekana alipoandikisha vitu vyake.
Tusikilizane. Mama, tutaongea, tutabwata, tutapigana, tutafanya nini? Mwisho wa siku tutakosa mwafaka. Na wakati huyo Posa mwenyewe hapa hayupo. Japokuwa yule Recho unanitumbulia macho wewe, wakati huo ndio uliyemleta.
Lakini mimi sikujua kama atakuwa hivyo jamani.
Wewe hebu kelele, naomba tusibizane. Kelele hivyo hivyo, hivyo hivyo kelele. Makubaliano yanaeleweka. Tulisemaje kwamba mtu akishindwa kulipa hela aliyochukua tunaenda kuchukua nini? Kitu kinachoendana na thamani na pesa aliyochukua. Sasa hapa mguu kwa mguu tunaenda, au nakosea?
Wewe.
Basi sawa. Kwa hapa tuteuane wachache tunaenda na yule akiwepo yule. Macho kama kambale na yeye yumo.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku.
Vipi?
Shamo.
Marhaba. Unaenda kujaza gesi ni ndugu yangu?
Hapana mjumbe, ni biashara. Wala sitaki hela nyingi, bei nafuu tu.
Wewe sio muuza majiko. Hii jiko umeipata wapi? Sio kana unaleta mambo zako.
Hamna mzee wangu, mimi siko hivyo. Kuna mtu tu amekwama ameniambia nimtafutie mteja.
Sawa, lakini kwa leo mimi hali sio nzuri.
Basi sawa. Somba somba nimemkuta.
Somba somba yupo ametoka.
Sawa.
Oh, majanga ishi kila siku vitimbwi. Oh, oh, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachoma moto.
Posa vipi tena?
Mjumbe, huu ni mwizi, lakini yeye anajifanya mjanja, anajificha kwenye kivuli cha kujifanya eti kauziwa. Hiyo pochi ni ya kwetu na ilikuwa na hela na tumemkuta na kidhibiti.
Hebu mwachie kwanza.
Sio kweli mjumbe, mi nimeuziwa tu.
Ah, twendeni taratibu. Kati yenu nyinyi wawili mwenye ile pochi nani?
Hiyo pochi ni ya huyu, lakini huyu mimi ni ndugu yangu, la kwake la kwangu, la kwangu mimi la kwake. Yaani sawa sawa nimeibiwa mimi.
Ile pochi ilikuwa na kiasi gani?
110,000.
42.
Sasa mnaona mnavyojikanyaga. Inawezekana kweli pochi ikawa la kwenu, lakini kwenye pesa hapo mnajikanyaga.
Mzee, mimi ndo mmiliki wa hili pochi. Ndani yake kulikuwa na shilingi 42,000 tu.
Mzee, sawa, kuliko waendelee kunifedhehesha, mimi nitailipa pesa yote.
Hi? Sasa muda wote huo tumekuwa tunavutana vutana, kama hela ulikuwa nayo, kwa nini tusingemalizana kule kule mpaka tulete huku?
Mimi jioni nitakuletea pesa yoyote uwape. Naomba uwe mdhamini wangu.
Sawa, kwa sababu unapoishi napajua haina shida. Kwani aliyekuuzia ile pochi unamjua?
Kijana mmoja anaitwa Kizibo.
Aha. Sawa.
Sawa.
We tangulia nyumbani. Nafika muda sio mrefu.
Sawa.
We baba, ujinga wako wote uliofanya na dadangu na ujua, na mpaka siku ya mkesha wa ngoma umekesha naye. Kwa hiyo kielele gani kilichokufanya hapo usinitetee? Kwa hiyo uliona mimi ningepata hiyo 110,000 ningefaidika. Sasa nisikilize vizuri. Jioni hiyo hela ikifika hapa, nahitaji unipigie mimi simu.
Sawa. Nitalitekeleza hilo.
Safi sana bamkwe shemeji. Midevu chekwa.
Dunia jamani, kwa dunia msongamano.
Kwetu Temeke. Oh.
Au
Nini sasa wewe?
mama, tumbo inaniuma sana, nimeshindwa hata kuandika darasani. Kwa hiyo nimeogopa kwa mwalimu, najisikia vibaya, ndio akanipa ruhusa.
Au wewe yale maelekezo ya dawa ukuyafuata? Eh? Isije kama umekunywa glasi mzima. Hebu niambie ukweli ili mimi nijue wapi kwa kuanzia. Mbona wewe unataka kunipa dhahama mimi? Eh? Mbona unataka kuniachisha kazi zangu za udalali mimi jamani, wakati ndio iko moto, hata kama nakosa hela lakini mimi niko moto. Ah.
Mi nilikunywa nusu tu, baada ya kuona sijapata mrejesho nikaongeza.
Astaghfirullah alazim. Ampili kene. Ampili kene. Ah. Yaani hapa naona kabisa kama ndo jela inaniita hivi. Keko, Ukonga, Segerea. Yaani mimi ukuta nenda kushika bure. Na hivi nilivyokuwa laini laini sijui hata mimi nitaenda kufanya kazi gani kule. Au sijui nikiingia watu ile mwalimu watakuwa naye mara tatu mara tatu mwali mwali huko ananionyesha vile vinini vya kuchola chola kwenye siga, kwenye mdomo, lipstick sijui jamani. Ngoja kwanza. Inaita. Halo.
Niambie, vipi ulifanikiwa?
Ah, hapana, ila sema mtumiaji alinogewa akanywa glasi mzima.
Glasi nzima?
Yani yeye alikunywa glasi. Halo. Halo.
Kase. Kase.
Nguvu zinaniishia. Nipeleke hospitali.
Mimi ndo maana wewe nilikuambia tutumie kinga. Wewe ukajifanya oh, kavu kavu, tamu sana.
Na
Unaumia nini sasa? Kwani mimi sijui kama unaumia? Nipe nafasi basi na mimi nijue tunaanzia wapi. Lakini wewe unavoumia mimi ninaumia mara mbili kwa sababu ninaliona kabisa gereza hili nondo hizi hapa. Ninashikilia nondo mtoto wa kiume. Alafu sijui nyuma kutakuwa na Alishababi au kutakuwa na nani.
Eh bwana, somba somba. Mzigo ndo huu hapa sasa, tutafute mteja, huenda tukapata chochote kitu.
Sasa bwanangu unachukulia kiwepesi sana. Wewe tangu unaona mimi nafanya madili ya kitoto kama haya. Eh? Au unaleta mazoea mwanangu?
Umeletea dharau kinyama mshikaji wangu.
Kwa sasa sikia. Mwenye mali anataka shilingi ngapi?
Mwenye mali anataka 35 tu kwa sababu haina frame.
Mimi nakupa 25 huo mchongo ujue. Kama unakubali shega, mimi nikampe faza mauje. Sio wenyewe tunaishi kibachela ujue. Hapa kupiga dongo dakika 0 tu tunakinda mimi na mauje. Toa jibu chapo hapo sasa.
Basi poa. Piga hiyo hela kwa sababu nimezunguka sana.
Baridi. Ila hii mali sije ikawa ya magumashi mwanangu, mimi ndakuchanchia ujue.
Oe, mimi siwezi nikakuuzia mieyusho. Na kuuziaje mieyusho babu?
Shega. Wanarudia tena mwanangu, sio ya magumashi ujue. Nakurudia ndalo hadi mtaani kwako mwanangu, mimi sielewi ujue. Haya.
Oh, usihofu, hii ukweli na uhakika.
Chapa laba hapo. Vipi sasa? Ya mama hiyo ujue.
Hodi. Sasa hizi
Salama, sijui niwasaidie nini?
tunamhitaji Posa, sisi ni watu wa vikoba.
Posa kuna mahali nimemwacha, ila atarudi sasa hivi. Endeleeni kumsubiri.
Nicheke mie. Hivi we dada, unadhani kuna mtu anaweza akakuamini? Yaani kuna jambo kama hili mnaficha watu ndani, mwisho wa siku mnatoka mnaongopa kwamba hawapo. Sasa nisikilize, sisi sio waha, sisi watu wa vikoba. Naomba uturuhusu tuingie humo ndani, tujiridhishe yupo au hayupo.
Sawa, ingieni. Tafadhali, mtakapoingia humo ndani hakuna kutoka na kitu humo ndani.
Hebu nipishe huko.
Wamefuata nini tena walimwengu? Nikiwakimbia nitawapa pointi za msingi. Ngoja niwaonyeshe sangulo inavyochezwa.
Shoga, kumbe hayupo. Na sasa hivi kajipata, kanunua kitanda na tunaanza nacho hicho hicho.
Haya, vipi tena hapo shombo la watu kama mkofeli vile mnasubiria samaki kuvuliwa?
Ehe, mtu wenu huyu hapo, ayamalizaneni naye.
Tena bora Posa umekuja, maana kilichonitokea huko kwenye kikundi.
We na hebu kelele huko. Una umri mdogo, sura kiutu uzima, una hata haya. Haya bi dada, unayesema iko kitanda, unajua nimetumia nguvu gani mpaka nimekipata? Eh? Au unajua nimekipata pata vipi? Tena msinichukulie kiwepesi kama Zula Mawe, mlivyoenda kumfilisi mkamchukulia vitu vyake vya ndani mkajua na mimi. Sasa nisikilize kwa umakini. Hapa mchukui kitu changu chochote. Hiyo hela yenu nitawaletea na msinilazimishe.
Hebu tena taratibu. Posa, njoo mdogo mdogo, mambo ya kunijia juu juu kama mtu wa kifua juu juu sitaki. Twende kihaki. Una muda gani mrefu wewe hiyo pesa hujalipa? Na kikundi hatuja kuona, sio wewe, si harufu yako. Sema.
Kweli sijaja muda mrefu tena sana, lakini na mimi ni binadamu, nina matatizo yangu binafsi na matatizo yenyewe ni ya kifedha. Kwa hiyo mkinielewa, hamkunielewa, hilo ni juu lenu, sina muda wa kujielezea sana.
Nisikilize wewe. Sio unaongea sana. Tatizo sio pesa. Tatizo kauli dada. Una kauli chafu, una toktok sana. Yaani una kauli chafu kama choo cha walevi. Watu tungeweza kukuvumilia.
Sasa kama ungekuwa mvumilivu, ungeingia chumbani kwangu pasipo mwenyewe kuwepo. Eh? Tafsiri hiyo na wewe uniamini. Sasa ndo ungeingia humo ndani, ungekutana na jini, ukadondoka. Kesi hiyo itakayomwangukie nani? Eh? Vyumba vingine sio vyepesi, ni vizito, tuna mazindiko mpaka chini ya uvungu.
Eti chumba kizito sijui majini. Kwa chumba gani sasa kwanza? Au majini wewe unafuga majini labda unakunyonya tu damu. Faida ya majini sio angekulipia vikoba kule. Sasa nisikize nikwambie, mimi kilicholeta hapa kuchukua mrejesho tu na upeleke huko kikundini. Hayo mambo sijui ya majini, sijui hali ngumu, sijui nyepesi, sijui nzito, utakuja kuelezea huko. Sina muda kuongea sana. Sijui umeelewa?
Bwana usinitishe tena, wasalimieni. Mimi siwezi kuongea na wewe, kuongea kwenyewe hujui unaongea Kichaga, mimi mdengeleko wapi na wapi? Different color one people. Nendeni na nyie, acheni kielele, mkome. Mnanifatafata kunijua sana au kitu gani?
Kula pesa za watu unakula, ila kulipa ugomvi.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachomwa moto, yani da. Oh, oh.
Unajua nimezunguka kote, wewe ndio tegemezi langu kubwa lililobakia.
Kivipi Dali Masudi? Afu mbona sijazoea kuona ukiwa katika hali hiyo ya unyonge.
Kuna ndugu yangu kapata matatizo, yuko Chang'ombe polisi kakamatwa, na natakiwa nitoe kama shilingi 30,000 hivi, na kama unavyoniona mimi ndio baba, mimi ndio mama kwake. Kwa hiyo mimi nakutegemea wewe, yaani wewe ndio tegemezi langu, na sio tegemezi langu tu, ni tegemezi langu la mwisho lililobakia. Lakini kama utasema chumbululu sina kitu, yaani mimi tayari nimeshaenda kushika.
Kwanza nikupe pole kwa matatizo uliyopata ndugu yangu. Lakini kiukweli mi sina hata mia mbovu, hata senti. Alafu pale ninapoishi nadaiwa hela ya kodi.
Sawa, wewe unaweza kwenda. Yaani ukisikia za mwizi 40 ndio hizi hapa hizi. Yaani ninajiona kabisa mimi udalali wote mtaani unaishi. Sijui mimi kule nitaenda kumdalalia nani? Sababu ni mwendo wa yaani kila ukikaa mwendo wa kushika.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh.
Dada, samahani. Hivi kwa nini ukutumia ustaarabu wa kuniitia walio pembeni tuzungumze, ikiwa naye ni mke wa mtu?
Maswala ya mimi kuwa mke wa mtu hata ya kuhusu. Dalmasudi nimeanza mahusiano naye kabla hata ya hiyo ndoa. Alafu mbona kama imekuuma sana mpaka ukumbushie mambo ya nyuma?
Siku nyingine usitumie maamuzi ya hasira ikiwa hujajua kinachoendelea dada.
Kutakuwa kuna kingine kipi zaidi ya namba yako kufutwa na kukataliwa? Alafu we dada, naomba siku nyingine usinisimamishe kama huna kitu cha muhimu cha kuongea, sawa?
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh.
Mbona siku yangu ya leo mbaya hivi jamani? Nimeulizwa kwa uzuri na chambwa. Jamani.
Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachomwa moto, yani da.
Yaani kukubinyia kote kule mijicho njia nzima. Ndio nini pale kutaja hela ile? Au kwa sababu ulimuona bwanako?
Sasa haya mambo ya bwanangu yamekujaje hapo? Mimi mwenzako nilijisahau. Binadamu kuteleza kawaida.
Kuteleza ipo kwa binadamu nyewe. Binadamu mimi siwezi kuteleza. Tena sana sana kwenye swala la hela. Hebu punguza mitonge yako huko. Unakula kaa una mtoto mgongoni? Ah, punguza kukomba mboga bwana.
Jamani, nitakususia hii chakula. Usinigeuze mimi kama mtoto mdogo ujue.
Ai, susa. Mimi mwenyewe hapo ugali wenyewe nauona mdogo. Natamani hata ususe. Unaambiwa ukisusa ndio wala.
Habari zenu za saizi jamani.
Ah, salama. Kushakucha.
Ah, samani Posa. Naomba tuzungumze pembeni mara moja.
Haya. Nisubiri. Uwezo wako naujua.
Jamani, sina kula taratibu mimi.
Kwani kunisubiri mimi hiyo dakika 0 ndo njaa inaanza upya? Jikaze bwana wewe, mwili mkubwa mikazo 0.
Jikaze.
Posa, mimi nina shida. Kuna ndugu yangu anaumwa amelazwa hospitali ya Temeke, tena yupo tika tika. Sasa nilikuwa naomba uniazime shilingi 40,000 tu, maana kuna dawa kaandikiwa na anatakiwa aanze leo jioni. Kwa hiyo naomba unisaidie ndugu yangu, niko chini ya miguu yako.
Yaani hapa ndugu yangu tumekutana wote tuna shida. Wewe una shida ya hospitali, mimi nina shida ya vikoba. Muda sio mrefu hapa ndugu yangu ulinivamia ugeni kama nyigu, walitaka kuja kuchukua vitu vyangu vya ndani. Lakini kwa sababu mwenyewe kontawa wameshindwa kuvichukua. Lakini ndugu yangu wewe, hata hiyo hela ningekuwa nayo nisingekupa bure. Lazima tungeandikishana mkataba. Tena mkataba wenyewe kwa mwenyekiti, mjumbe kesi asingeiweza.
Yaani hapa mimi nilichokiona kuna maelezo tu ya maneno. Hela hapa hakuna. Sasa wewe si uniambie kwamba hela huna. Sio unanizungusha zungusha tu. Niambie ukweli.
Nyo. Wewe kweli ungekuwa na shida ungeongea maneno ya kunya kama hayo.
Sasa wewe kama ungekuwa una hela ungekula miguu ya kuku pale.
Miguu ya kuku nimekula kwa starehe zangu na mnayo. Zilongwa mbali zitendwa mbali.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh, oh, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wacho.
Halo. Kuna matatizo nimepata na sitaweza kuja. Naomba nitumie hiyo hela.
Matatizo gani tena? Na huku nina hela ya mauzo ya jana na juzi tu.
Kuna kipochi nilinunua, lakini kipochi chenyewe cha uwizi, ila nimeshayamaliza. Naomba nitumie hela ya mauzo ya jana. Nyingine baki nayo endelea kuzungushia kwenye biashara. Na vipi? Vitenge vimebaki vingapi?
Vitenge vimebaki 6. Nikutumie kwa namba hii hii?
Ndiyo, lakini kuwa makini kwenye biashara isiumbe.
Oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh, oh, oh. Watu wapata matatizo.
Vipi? Mbona kama yule kijana kaondoka na makwazo?
Ah, utawaweza? Yeye analetea habari ya shida shida zake. Ikiwa mimi mwenyewe hapa nikipatwa na shida, simuoni hata mmoja kuja kunisaidia. Mimi nasema na shida zangu, lakini wao kukaza ndo hawawezi. Wenyewe wanakuambia mikazo 0, 0.
Haya.
Masudi! Masudi! Wewe Masudi! Ah babu, si unaweza kaumwa uchizi kwa mwendo huu.
Kuna vitu vinanichanganya, sijui hata nafanya nini yani. Na kadri muda unavyozidi kwenda, yani ndo nazidi kupagawa, yani najiona kabisa mimi awamu hii sichoromoki wala sichoropoki wala sifanyaje, ni mwendo wa hivi.
Da, hebu fungua mabano basi nijue nini kinachokusumbua.
Kase nimempa mimba. Sawa. Sasa nikampatia dawa za Kiswahili. Na hivi ninavyokuambia, yupo geto analalamika tumbo linamuuma sana. Sasa napambana ili nimpeleke hospitali, na hapo unaponiona sina hata 100. Yaani afadhali nimekutana na wewe, tumtafute hata mteja, niuze kile kifriji changu kidogodogo, unikomboe mimi mwenzako, niepuke hizi dhahama ya kwenda kushika.
Wewe si nilikwambia ukasema ushaachana naye yule mwanafunzi? Kweli mwanangu, majenga mengine wajitafutia mwenyewe.
Huu muda sio muda wa kulaumiana. Wewe kama umeamua kunisaidia mimi nisaidie. Lakini sio unakaa hapa sasa unaanza porojo porojo, unataka kuongea. Hebu basi fanya maamuzi, wewe wa kiume, sio mwanaume, wewe wa kiume.
Sasa sikia, hapa na 25,000 ya watu. Na mfukoni hapa na kiela kidogo. Kaa vipi tuondoke?
Sawa, tulikuwa tunaenda huku, basi twende huku. Twende huku baba.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh, oh, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachoma moto, yani da, oh.
Mama mwenye nyumba dai kodi yake kila siku ataka kupewa vitu ye. Kwetu Temeke eti tutamalizana mwezi wa kulipa ukifika. Ayo maisha pana, ila kwetu Temeke oh, yapo akikuona mwana kwetu Temeke oh, majanga ishi kila siku vitimbwi oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachoma moto.
Usiponiambia ukweli, ninakuua. Yule ni mamangu mzazi na nina uchungu naye, umenisikia?
Ila kuwa naye makini.
Kwa nini?
Lakini baba, kwa nini unajipa tabu kiasi hicho?
Pale kwenu kuna kitu gani ambacho kila ikifika usiku wa manane mara nyingi huwa naisikia sauti ya migugunia?
Hebu mwache kwanza. Shida nini? Somba somba, mwache kwanza baba.
Sasa leo utaniambia mamangu yuko wapi? Mamangu yuko wapi?
Kwetu Temeke oh, majanga ishi kila siku